Mwananzengo mmoja kwenye mtandao ameandika kwamba hakuna mtu aliyekuwa bize kuzidi mtu ambaye hakutaki tena kwenye mahusiano. Aika, tayari umekwisha kuwa mzoefu wa mahusiano hasa haya ya kibongobongo. Niambie mama.
Hakuna mtu aliye busy kuzidi mtu ambaye hakutaki tena. Yes.
Unajua hizi mambo eh?
Sana.
Panda shuka nini kwenye mahusiano inakuwaje, experience kuhusiana na hii?
Of course mtu akiwa amekuchoka na kukimbia, nitapiga simu baadaye, nitakucheki baadaye, nakuja aji. Subiri kidogo, na hivi ziko nyingi sana. Kwa hiyo anakuaga busy kweli, na unakuta akishakata simu anaendelea kama ni kuangalia TV au kucheza game au kuscroll Instagram. Kwa hiyo haya mambo yanatokea sana.
Sana. Ushawahi kumfanyia hivyo mtu?
Yeah. Labda akiwa ananidai. Amna. Akiwa ananidai saa inakuwa busy.
Jamaa. Lakini Nahreel hakuwahi kukufanyia mambo kama hizi?
Amna, sasa kwa nini nifanyie hivyo?
Hajawahi, ila kabla yake sikana nyuma kwa kuna watu wa namna hii. Mpaka kuja kugundua.
Labda ashaye kumfanyia mtu hivyo. Ni mambo ya kawaida, hata wewe najua ushafanyia watu wengi hivyo. Hujafanyia?
Haijawahi kutokea. Umewahi kupitia kwenye moment kama hizi ukiwa kwenye mahusiano? Yeah. Pole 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 pole. Da, sasa hatari jamani. Asante sana, mimi ni Praf.paparaz kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Nyingi sana nimeshazi upload pale. Karibu sana uje kuenjoy.